Zao zikichukuliwa
Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ajalie afya njema na kuamsha salama tukiwa wazima mpaka muda huu.
na Mohamed Ali Omar, jezi namba 2, Never Kaboma, jezi namba 25,
Nafikiria mabadiliko ni mengi. Unajua ligi ya Tanzania bara iko strong kidogo tofauti na ligi ya kwetu sisi. Ligi ya kwa sababu kule timu zinashughulikiwa kitimu sasa. Huku tofauti na tofauti sana. Alafu masponsa yani masponsa wa kuidhamini ile ligi wako wengi tofauti na kwetu sisi. Kunaweza kukuta pengine wako PBZ tu. Na PBZ yenyewe mwamko wao tunashukuru kwamba wamedhamini, lakini mwamko wao tofauti na kule ilivyo.
pamoja na Raymond
Kwa hiyo nafikiria hili tofauti kubwa ni kwamba ligi ya bara na ligi ya Zanzibar tofauti wake kwamba kule sponsor wako wengi tofauti na kwetu sisi.
Roland ambaye amevalia jezi namba 28.
Masponsor wakiwa wengi kwenye ligi ya Zanzibar, nafikiria na ligi nayo itajitangaza yenyewe na wachezaji pia wataendelea kujitangaza na yataendelea kujulikana yani sehemu mbalimbali, lakini ndio maana Bongo inajulikana sehemu nyingi sana kwa sababu masponsa wake wako wengi sana.
Je, uongozi wenu wa kule Tanzania bara wanafanya hamasa gani ili mpaka timu za kule, yani ukiona watu wanacheza unakuwa na hamasa kubwa sana?
Kwanza Azam TV, kwa sababu Azam TV ndo wanaifanya ligi ya Bongo ijulikane kwa watu wote, kwa sababu mtu hata ukiwa pengine Oman, sijui uko wapi Marekani, unaiona ligi ya bara. Ndio vile vile ninavyokuambia kwamba wadhamini ni wengi na wadhamini wengi sana ni wale yani wadhamini mashuhuri na ndio walitangaza ligi, hasa Azam TV. Nafikiria wadhamini wakiwa wengi hata kwetu sisi hapa, basi hamasa itarudi kama zamani. Zamani mpira wa Zanzibar ulikuwa unapendwa sana kwa sababu wadhamini walikuwa wengi na timu ilikuwa zinadhamini, yani achana na kudhamini ligi, ilikuwa zinadhamini timu kabisa. Kwa hiyo ndio maana mpira ulikuwa na pesa zamani, tofauti na sasa hivi ilivyokuwa. Kwa hiyo Bongo nifikiria ni wadhamini tu. Na mpunga alikuwa wanaumwaga zamani. Sasa hivi yani mpunga haumwagi. Bongo sasa hivi mpunga unamwagwa sana kuliko kwetu sisi hapa. Ni waendelee kuja kudhamini ligi yetu ipate kusikilikana kimataifa na kitaifa na kimataifa zaidi. Sababu bila hivyo, kwa sababu wachezaji bana mpira ndo ajira yao. Kwa hiyo kama mpira ndo ajira yao, basi wawatafutie wadhamini wengi waje dhamini kwenye ligi yetu hii tupate kutoka kimataifa na kitaifa zaidi. Mimi nafikiria ni kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Ratiba zangu mimi ni kumwabudu sana Mwenyezi Mungu. Ikifika kipindi cha swala ni kuswali na kumaintain mazoezi tu. Kufanya mazoezi yangu mimi ya mwalimu anonipa na yangu mimi mwenyewe binafsi. Alafu sina mambo mengine. Unajua mambo mengine ya vijana pengine mara starehe, unajua ushapelekwa mbio. Alafu baadaye usiku tena uanze kwenda kwenye klabu nini, mwisho wa siku huwezi kumaintain kiwango chako. Lakini kama utakuwa na maintain kiwango chako kwamba ushafanyisha mazoezi ya mwalimu, unapata muda wa kupumzika na muda wa kufanya ibada, basi utadumu tu kwenye mpira na utadumu sana miaka mingi tu. Tumeona hata kina Sabri China amedumu miaka mingi kwa sababu alikuwa hana mambo mengi sana, lakini kuna wengine wanashindwa kwa sababu ya starehe nyingi sana na anasa ambazo ameziendekeza. Chipkizi nafikiria huu msimu mwingine sasa hivi, nafikiria ni msimu mwingine. Kwa hiyo timu imeangalia iko vizuri, waendelee tu kujipanga ili mwakani wafanye vizuri zaidi, sababu mwaka uliopita aliishia nafasi ya 6 au ya 7 huko. Kwa hiyo nafikiria timu yao nzuri wakiendelea kuimaintain, na vijana mmeona wengi mara hii.
Chipukizi imefanya mabadiliko,
Kwa hiyo nafikiria wakiendelea kuimaintain timu yao, nafikiria watapata katika nafasi 3 za juu zile. Na timu ya JKU bado naiona iko vizuri, na japokuwa kuna maigizo mapya wengi, lakini timu iko vizuri. Tuache yale matokeo, tukiacha yale matokeo ambayo wameyapata kule Misri, nafikiria ile ni changamoto tu.
imemtoa Suleiman Nasor, jezi namba 17, nafasi yake imechukuliwa na Abdulaziz Mohamed Abdallah.
Kwa hiyo nafikiria kwenye ligi pia wako vizuri na wajipange mwaka huu pia endelee kutetea tena ubingwa wao.